Kwa sababu ya kutupa neema na uhai. Na basi ikiwa ni siku ya 6 ya mwezi wa 6, tunapata neno la himizo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 16 mstari ni wa 6, kwa lugha ya Kimombo, because a great door for effective work has opened to me and there are many who oppose me. Kiswahili, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Neno hili linajaribu kutuonyesha jinsi maisha yetu hata hapa shuleni ilivyo, kwamba sisi wote tuna mlango wa ufanisi, sisi wote tuna uwezo wa kufanikiwa, sisi wote tuko na uwezo wa kuwa jinsi Mungu anataka tuwe, ama jinsi malengo yetu tunatamani tuwe. Lakini kuna mambo ambayo yanatupinga, kuna hali ambazo zinatuwekea mipaka. Sasa tufanyeje ili tukapata kufanikiwa? Ndio maana Bwana Biblia inasema kwamba na Mungu akamtuma Yesu Kristo kwa sababu yetu, akaja akafa pale msalabani. Na sababu Yesu kufa msalabani kwamba tupate kuwa na wokovu na tupate kuwa na ushindi kwa sababu na katika jina lake. Basi langu asubuhi ya leo ni kukuhimiza wewe uliye ambao unanisikiza asubuhi ya leo kwamba mkubali huyu Yesu Kristo na kwamba umjumuishe katika maisha yako ili akapata kusaidia wewe ukapata kufanikisha malengo yako. Naomba kwamba tukapata kufunga macho ili tukapata kuamini na kuomba. Bwana Yesu Kristo, asubuhi ya leo tuko mbele zako. Nashukuru maana kwa sababu ya neema umenipa na umetupa sisi sote, kwa sababu Baba ya kusanyika mahali hapa mara tena. Baba, nashukuru kwa sababu ya uhai umetupa. Nasema ni asante maana wewe ni mwema. Nasema Bwana, wana wako tumekusanyika my Father kwa sababu ya siku hii mfalme. Tunakuomba kwamba tunapoanza siku hii ukapata kuwa nasi mfalme. Asante kwa sababu ya kuwa nasi tangia basi siku ya Jumatatu, na Baba tunasema kwamba ni asante. Basi sote tunajikabidhi kwako hata tunapoingia kwenye wikendi, ukapata kutulinda Baba, afya ukapata kutupa, neema ukazidi kutuzidishia, maana wewe ni Mungu mwema. Tutakapoanza wiki nyingine Baba, sote salama, tutasema kwamba ni wewe umetuwezesha. Baba, ni katika jina lako tunaomba na kuamini.